Sababu kubwa inayofanya Sheria Ngowi brand kuwa ni brand tofauti na brand nyingine zote unazozi hapa nyumbani Tanzania au nje ya Tanzania, kwanza ni utofauti wa kazi zetu tunazozifanya. Kwa hiyo uniqueness kwamba inakuja kwanza katika ubora na viwango vya bidhaa zetu, finishing ya kazi zetu, yani umaliziaji wa kazi wa bidhaa zetu ambazo tunazitengeneza, watu ambao tunawavalisha na plan ambazo tunazo katika biashara yetu. Kila biashara inalenga watu fulani. Siku zote unapofanya biashara ni kwa ajili ya kulenga watu fulani. Lakini mimi sio kwamba nimelenga tu watu walioko juu, ila nimelenga watu wote ambao wanajua thamani ya kuvaa vizuri, kuvaa bidhaa yenye ubora hali ya juu na bidhaa ambayo iko kwa ajili ya kushindana na soko la kimataifa. Kwamba unaposema suti bora Tanzania, watakwambia nenda kwa Sheria Ngowi. Hiyo tayari ushajenga security. Hiyo tayari ushajenga trust kwa watu. Au kuwa na sehemu uliofungulia biashara ya kupanga, sehemu ambayo ulipanga, kufikia kuwa na sehemu ambayo ni ya kwako, ambayo umeiweza kuimiliki kama brand. Utaona mafanikio kwa njia hiyo. Ukiona hata mafanikio binafsi ya yule mwanzilishi wa ile brand yamebadilika, hayo ni mafanikio. Ili asiwe tu Sheria Ngowi au asiwe tu mtu fulani, ila tuwe wengi kama taifa. Tunaposema tuna maonyesho ya kimataifa tunaenda kushowcase, sio anaenda kushowcase Sheria Ngowi peke yake, ila kikundi cha wabunifu kutoka Tanzania wanaenda kuonyesha mavazi yao Marekani, Uingereza, Ufaransa na pengineo. Lakini katika hayo yote na malengo yote tunahitaji support kubwa kutoka serikali. Mwisho wa siku elimu ni lazima, kwa sababu ndo kama uti wa mgongo wako. Lakini vile vile passion yako ni kitu cha msingi zaidi. Kwa hiyo kwa mimi ninachokifanya sasa hivi ni passion yangu, ingawa nayo nimeisomea kidogo, na ndio maana unaona na elimu yangu ya sheria imenisaidia kufanya biashara yangu iende ki-professional zaidi, kwamba nafuata taratibu zote na sheria zote ambazo zinahitajika kwenye biashara na zilizowekwa na serikali.